Yes, bwana Diamond ameenda in front katika page yake ya Instagram upande wa Insta story na kuweza kuongea ukweli wote ambao unaendelea sasa hivi na Diamond pamoja na Lavalava walitarajia kutoa ngoma yao mpya ambayo inakwenda kama Kibango, ambapo hii leo siku ya leo walitarajia kuweza kuachia ngoma yao mpya ambayo inaitwa Kibango, lakini ngoma hiyo imeweza kuleta mtafaruku mzito kati ya Wasafi Rebo pamoja na Ziki. Hii ni kampuni ambayo inahusika katika usambazaji wa ngoma. Sasa hii imetokana na nini? Hii imetokana na Diamond kuweza kuweka ukweli wote ambao unaendelea baina ya Ziki pamoja na WCB Wasafi Record Label kwamba Wasafi ambayo chini ya Diamond wanalalamika haswa kwa kampuni ya Ziki kuipeleka mbele tarehe na kupeleka mbele mwezi ambao leo Diamond pamoja na Lavalava walitarajia kuachia ngoma yao mpya inaitwa Kibango, lakini imekuwa tofauti. Ziki wameambiwa wasiachie hii leo, na wakiachia wataweza kushusha hiyo ngoma katika platform zote. Sasa kama unakumbuka pia Harmonize alishawahi kuweza kudoubt kuhusiana na kampuni hii ya Ziki, na kuna vitu vingi sana Diamond alishawahi kusemaga kwamba msanii hutakiwi kulalamika. Sasa imerejea tena kwa Diamond na tumeona Diamond pia akishuka front katika upande wake wa Instagram, nikimaanisha katika page yake ya Instagram, na kuweza kuandika ujumbe mzito ambao kwa namna moja ama nyingine Diamond ameamua kusema ili kuweka wazi kile ambacho kipo sasa hivi na kuweza kuwatoa hofu mashabiki wa WCB Wasafi. Sasa kuna kitu ambacho Diamond ameweza kukiongelea katika Instagram na sikusomea kile ambacho Diamond ameweza kukiandika katika Instagram yake upande wa Insta story. Ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wa Lavalava hashtag Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Diamond ameendelea na kusema kwamba toka kukataliwa Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi, kwamba Ziki walitaka kuchukua baadhi ama walitaka kuweka hisa zao katika record label ya Wasafi, kitu ambacho Diamond alikataa. That's why Diamond anasema kwamba huenda pia ndiyo sababu ambayo imeweza kusababisha. Anakwambia toka kukataliwa Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali na kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali kama ilivyokuwa awali, yani distributor. Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Diamond amezidi kuendelea akisema kwamba Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lavalava Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kuwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu kuanza kushughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Wasafi na wakumbusha Ziki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama mhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda ipasavyo. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya, na ndio maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi na makubwa licha ya vipingamizi vingi iliyokuwa ikiwekewa na Ziki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Ziki lebo hii ya Wasafi haikufikia hapa Kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunayopewa na watu. Na leo tutawaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tutapandisha wimbo kwenye platforms zote, kisha shusheni huo wimbo, halafu sisi tutaonyesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watavyoufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platforms yoyote. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Msijali mashabiki zetu, Kibango Lavalava featuring Diamond Platnumz tutaitoa leo, na wakiitoa kwenye platforms tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu sapoti kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda, waachie ngoma zitoke. Yes, huyo ni Diamond Platnumz alikwenda front katika ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story aliweza kutoa moyoni ambacho kinaendelea, ambako behind mashabiki hawafahamu, na aliwaahidi mashabiki kwamba siku ya Ijumaa, siku ya leo ataweza kuachia ngoma yao mpya Kibango ambayo Lavalava pamoja na Diamond wamehusika, lakini kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa maana kampuni ya usambazaji ambapo WCB Wasafi waliingia nao mkataba Ziki, waliipeleka tarehe na mwezi, yani kwamba tarehe ya leo ipelekwe katika mwezi ujao, kitu ambacho Diamond amedauti why, hakuna sababu za msingi ambazo zimesababisha ngoma hiyo kuweza kupelekwa mbali. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina la ziada zaidi, nilikuwa nakuletea update kuhusiana na Diamond kuweza kutoa ya moyoni, lakini pia kama nakumbuka Diamond alishawahi kumdisi Harmonize kwamba msanii hatakiwi kuweza kulalamika lalamika sana, na this time tumeona pia Diamond akiweza kutoa ya moyoni. It's like kama Diamond ameweza kufuata nyayo za Harmonize kuhusiana na kampuni hii ya Ziiki Media. Bwana, bye bye.